Tuweze kutumia fursa ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia kwamba leo hii lugha ya Kiarabu na masomo ya dini ni masomo rasmi, yapo katika syllabus ya nchi na yanafanyiwa mitihani ya kitaifa. Tusije tukasikitika siku ya siku ikaonekana mbona jambo lenyewe hili halina wataalamu wa kuendesha na vitu kama hivyo likaondoshwa. Tuwe makini tufanye hivyo. Sasa nikirudia lile nilosema kwamba watu wa Mbeya tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, ni kwamba sisi baada ya kukaa kikao ambacho nimesema tulikaa humu tukapanga kamati yetu, lakini haukupita muda si mrefu viongozi wetu wa taasisi tofauti za Kiislamu chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania wakakaa na kufikiria kuona kwamba malengo yetu sote ni mamoja na sote tuna kazi kwa ajili ya kutumikia umma wa Kiislamu na malengo yetu ni mamoja katika mambo ya elimu. Kwa hivyo tujaribu kufanya kitu cha pamoja ambacho kitaonyesha sura ya umoja na tutashirikiana na kubadilishana fikra na kupanga kwa pamoja ili kuendesha elimu miongoni mwa umma wetu wa Kiislamu katika nchi hii ya Tanzania. Kikaundwa chombo kinaitwa TISTA. Ndio leo hii tukimuona Ustaz Ahmadi hapa amesimama kwamba ni mratibu wa TISTA, ni mratibu wa chombo hicho ambacho toka kimeundwa sio muda mrefu kwa ajili ya kusimamia elimu. Na mle ndani hakuna cha kusema wewe sijui una itikadi gani, sijui uko na itikadi ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, bas mambo yanakwenda. Na Mwenyezi Mungu atuzidishie sana, asije akatokea mbaya akaja kuleta fitna na nini chombo kikaharibika. Atushikamanishe hivyo hivyo, chombo chetu kiendelee, na insha Allah umma wetu uweze kupata tija iliyokuwa bora na nzuri. Kwa hivyo sisi wakati tumeunda kamati yetu hiyo, ikatokea hiyo TISTA kwamba Mwenyezi Mungu akatupendelea, akaona nia zetu zile na maombi yetu, kikaja chombo sasa cha kututia nguvu, cha kubeba jukumu ipasavyo. Zunguka mkoa mzima na kufanya mambo hayo. Lakini ilipokuja TISTA sasa, wakina Ahmadi hawa Mwenyezi Mungu awalipe vijana wetu na waongezee nguvu, wanafanya kazi vijana hao usiku na mchana. Tuko nao sisi pale ofisini kwetu na waona mimi walivyo. Sisi tunaweza tukatoka ofisini, wao bado wapo, wakati mwingine wanalala pale pale kwa ajili tu ya kuangalia na kusimamia na kupangilia mambo haya ya kielimu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alitupendelea na alitupa hilo, na tunamuomba atupe zaidi na zaidi, kwa sababu tunaambiwa wala in shakartum la azidannakum, mtakaposhukuru basi tutawazidishieni. Ndugu zangu, hapa tumekusanyika leo hii, lakini hiki kitu ni kama vile Kiarabu wanasema namudhaj, yani ni mithali tu, mfano. Hatuwezi kusema kwamba vijana waliokusanyika hapa basi ndio vijana wa mkoa wetu mzima wa Mbeya, kwa maana ya Chunya, Kyela, Rungwe, Mbeya vijijini, Mbarali, kwamba wote ndio tumekusanyika hapa na ndio watakuwa wanafanya mtihani mwaka huu. Hapa waliokuwepo ni kama maambassadors, mabalozi kuwakilisha wenzao